Tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, kesho tutaweza kufanya vizuri.
Najisikia furaha moja kati ya wachezaji ambao watakuwepo kesho kwenye ufunguzi wa mashindano haya. Kwangu ni furaha kubwa na kwa wachezaji wote pia ni furaha kubwa kwa sababu ni mashindano makubwa. Yeah.
Mnacheza dhidi ya Al Ahly, ni klabu kubwa. Mara kadhaa mmeshawahi kuifunga hapa Benjamin Mkapa kwa maana mara mbili. Sasa hivi unadhani mmejiandaaje? Maanake ni mashindano mapya yanachezwa mbele ya rais wa FIFA, bila shaka kutakuwa na ugumu na tension fulani.
Haya ni mashindano nadhani mapya, lakini kwa hawa ndugu zetu tushakutana nao karibia mara mbili, tumeweza kuwafunga pia tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kwetu ni so kitu kigeni, lakini mchezo wa kesho tumeuchukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu tunacheza mashindano mara ya kwanza na tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo nadhani kesho tutakuja kwa staili nyingine ambayo mwalimu pia ameweza kuielezea, na sisi pia wachezaji tutajitahidi kuweza kufanya kila namna ili mradi tuweze kupata ushindi, kwa sababu mchezo wa kesho utakuwa mchezo wetu wa kwanza nyumbani.
But now we are ready to play, we are ready to win. So tomorrow I hope we will win tomorrow, but we are ready to give everything.
How prepare to facing Al Ahly?
Yeah, Al Ahly is a big team, but we are also a big team. So in Cameroon we say we don't play a big game, we win a big game. So tomorrow we have to win. It's very important if we want to continue to the competition.
Your promise for Simba fans?
Yeah, in football we never promise. We never promise, but the way I can think today is we will give everything tomorrow to win at home.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.